Mrembo na mwanamuziki kutoka Kenya Tanasha Donna, mambo yake yamefikia pabaya na kampuni aliyokuwa akifanya nayo kazi kusambaza kazi zake za muziki, nazungumzia Ziiki Media, wao wamefikishana pabaya bana, na hii ni mara baada ya jana TOMMY FLAVOR kuachia kazi ambayo amemshirikisha Tanasha Donna. Audio ya hiyo ngoma ilitoka tangu mwaka jana, lakini video ilitoka siku ya jana, na baada ya kuitoa video ndugu yetu TOMMY FLAVOR aliishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ngoma inaitwa Numero Uno, yani namba 1. Sasa Tanasha akaonyesha kuto kufurahishwa na ngoma hiyo kutoka, na kupitia Instagram pia aliposti pale pale, I mean alicomment kwenye ile ile post ya TOMMY FLAVOR kwamba hii ngoma hatukukubaliana itoke, inakuwaje mnaitoa? Ni kama alikuwa anauliza, yani ni kama anashangaa na yeye kwa nini wanaitoa hii ngoma wakati wote pande zote mbili hawakukubaliana kwamba waitoe, kwa maana ya Tanasha Donna mwenyewe na timu yake pamoja na TOMMY FLAVOR na timu yake ambayo ni Kings Music. Sasa Tanasha akaona kucomment pale tu haitoshi, acha aende kuielezea vizuri kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaweka pale Insta story, akaweka ni jinsi gani ambavyo amekuwa disappointed na hiyo ngoma kutoka, kwa sababu ni kinyume na makubaliano ambayo walikuwa wameyafanya. Lakini pia mwanzoni kabisa alianza kwa kusema kwamba copyright wataenda kuclaim kwamba kupitia copyright wataenda kuclaim kwamba haikuwa ndani ya makubaliano yao kwenda kuiachia hiyo ngoma, na ameelezea vitu vingi sana kwenye hii post yake kupitia Insta story. Na moja kati ya vitu ambavyo anavilalamikia sana Tanasha Donna ni kwamba Ziiki Media wao wameamua kuiachia hii ngoma kwa kuwa wamewekeza pesa, na according to Tanasha ni kwamba Ziiki Media wameweka zaidi ya dola 10,000 kwenye hiyo video. Sasa anashangaa kwamba kwa nini waitoe hiyo ngoma eti kwa sababu wamespend pesa nyingi, wakati kuna wasanii ambao yeye mwenyewe ni moja kati ya wasanii hao ambao wamespend zaidi ya dola 10,000 kwenye baadhi ya kazi zao, lakini mwisho wa siku waliamua kuto kuzitoa kwa sababu haziko kwenye kiwango. Kwa hiyo anacho claim Tanasha Donna hapa nafikiri sio pesa peke yake, ila ni kiwango cha video, huenda yeye na timu yake hawakuridhia kitoke. Lakini Ziiki kwa sababu wameweka dola 10,000 kwenye hiyo video na zimetumiwa tayari, wakaona waitoe. Lakini kama ukiangalia malalamiko ya Tanasha, anasema kwamba pande zote mbili hawakukubaliana, kwa maana yeye na timu yake pamoja na TOMMY FLAVOR na timu yake. Lakini sasa for surprise amekutana nayo imetoka. Sasa ndo anashangaa kwa nini, mbona hiyo ni nje ya makubaliano. Na kwenye maelezo yake mengi anasema sasa watu hapa ndo wataona ni kwa nini nimekuwa sitoi kazi kama ambavyo nilitakiwa niwe nazitoa, kwamba hajawa anatoa back to back zile, anakaa muda mrefu anakuwa kimya. Anasema ni kwamba anapoingia kwenye game ya muziki pale nchini kwao Kenya, alikuwa kama hana uelewa na game hiyo, yani alikuwa kama ana kaujinga fulani na issue nzima ya industry ya music pale Kenya. Lakini sasa hivi ameshakuwa na ameshajua, na anashukuru Mungu kwa sababu wanaenda kuvunja huu mkataba na Ziiki Media, kwa sababu kuna vingi sana nafikiri amevihold kwenye moyo wake kuhusiana na Ziiki Media, lakini hii imekuwa too much, ndio maana amekuja mpaka kuongea. Na anasema hatuwezi kuachia project eti kwa sababu tumewekeza pesa nyingi, eti kwa sababu Ziiki Media wameweka dola 10,000, zaidi ya dola 10,000. No, kuna wasanii wengi tu ambao wamewekeza pesa nyingi kwenye project, lakini wakaona hazina ubora ule ambao wameutarajia na wakadecide kutokuziachia. Sasa kwa nini wao wawekeze hizo pesa alafu watake kutoa tu project hata kama hawajaridhia itoke vile ambavyo imetoka? Sasa anasema hawa wamefanya kitu ambacho ni kinyume na sheria. Sasa yeye na timu yake watachukua sheria, watafuata sheria ili kuwasue Ziiki Media, kwa maana ya kuwashitaki Ziiki Media. Kuna watu wengine wakawa wanajiuliza sasa kwa nini Tanasha amekuja kuongea mtandaoni kama haya mambo ni kati yake yeye na kampuni anayofanya nayo kazi. Sasa kaja kusema kwamba hapa wangekuwa wana respond kwenye simu zangu, kwenye text zangu, nisingekuja kusema hapa, tungefanya mazungumzo yote private. Lakini unfortunately hawarespond kwenye simu zake, kwenye meseji zake, ndio maana ameamua kuja kusema hapa. Na Siku zote wamekuwa wakimuignore, kwa maana hiyo hawapokei simu zake, hawajibu message zake, ndio maana ameamua kuja kusema hapa. Lakini kinachoonekana hapa ni kwamba Tanasha Donna amechukia, tena amechukia kweli kweli, mara baada ya Ziiki Media kuamua kuiachia hiyo project eti kwa sababu tu wameweka mkwanja. So ameahidi kuwasue na kufuata sheria kabisa, kuwashitaki kwa kile ambacho kimefanyika. Lakini kitu kingine pia ni kwamba anavunja mkataba na wao Ziiki Media, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anafanya nao kazi na alikuwa na mkataba nao, lakini sasa hivi anajiona kabisa kwenda kuvunja huo mkataba. Na pia ameahidi kwamba yeye ataendelea kufanya muziki kivyake vyake, ila Ziiki Media anashukuru kwa sababu huo mkataba wao anaenda kuterminate. Sasa kwa TOMMY FLAVOR sijajua itakuwaje, lakini pia video ya TOMMY FLAVOR kama Tanasha akienda kuclaim hiyo copyright anaweza akaambiwa aifute hiyo video au ikafutwa kabisa YouTube. So hatujui kitachoendelea, lakini ndio hivyo, Tanasha Donna anaenda kuwashitaki Ziiki Media. Na vipi kuhusu TOMMY FLAVOR sijajua bana. Numeri uno iko tayari YouTube sasa. We nenda kaendelee kuicheki mpaka pale tutakapoambiwa kama imetolewa au vipi. So hapa wanasemaga until further notice, au sio? Na hii story bana tumesikiliza upande mmoja tu, kwa maana ya Tanasha Donna ndo ameclaim kwamba hawakukubaliana itoke, lakini wameitoa, ni kinyume na makubaliano yao na watawashtaki. Lakini kwa upande wa TOMMY FLAVOR yeye anaendelea kuipigia promo video kwamba watu waende kuitazama YouTube, kwa maana yeye kwake ni fresh tu, hajatoa tamko lolote wala hajamjibu Tanasha Donna wala management yake ya Kings Music hawajajibu chochote mpaka sasa hivi. Kwa upande wa Ziiki Media nao pia wako kimya, hawajajibu chochote mpaka sasa hivi. Though Tanasha Donna na hizo claim zake zinazidi kwenda viral, kila mtu anaona kwamba hii project haipo ilivyotakiwa kuwa. Na Tanasha kama unavyoona mwenyewe anasema kwamba pande zote mbili zilikubaliana kwamba hiyo video isitoke. Sasa imekuwaje imetoka? Na sijui kama aliwauliza wenyewe wakamjibu kwamba kwa sababu wameweka hiyo pesa kwamba dola 10,000, zaidi ya dola 10,000, au Tanasha mwenyewe anahisi kwamba wameamua kuiachia kwa sababu waliinvest pesa. Lakini pia Tanasha anadai kwamba wanafanya hivyo, wana destroy brand ambazo wao wamezijenga kwa muda mrefu, kwa maana ya hiyo video mnaitoa kwa sababu nyinyi mmeweka pesa, lakini sisi hatujaridhika nayo itolewe hivyo. Kwa maana hiyo nyinyi mnajali pesa kuliko brand ambazo watu wanazijenga. Sasa kinachotokea ni kwamba yeye anadai kwamba wamefanya hivyo kinyume na sheria. Sasa wao kwa maana ya Tanasha na timu yake watafuata sheria ili kuwasue hawa watu, hawa Ziiki Media. Na nafikiri hapa anayemwattack sana ni Ziiki Media kwa sababu yeye ndo hii ndo kampuni ambayo imesambaza au iliingia mkataba kuisambaza kazi hiyo. Na tangu audio inapotoka Tanasha kama alikuwa mbalimbali hivi kuisupport sana, nafikiri hakuwa sawa sana na makubaliano ya tangu project inaanza, na mpaka sasa hivi wamekuja kuachia video, si tulikuwa hatujui. Kwanza sisi tuliona video kali wenyewe, lakini Tanasha anadai kwamba imekuwa tofauti na kile ambacho walikitaka wenyewe, na kinachotokea ni kwamba watafuata sheria na as soon as possible wanaweza wakaterminate mkataba wake yeye pamoja na Ziiki Media. Drop comment yako hapo chini ndugu yangu, niambie chochote ambacho unaona kinaendana na story ambayo nimekupatia, lakini chochote kitachoendelea tutakuja kujuzana hapa hapa Rick Media, kwa sababu this is entertainment.